Na idadi ndogo ya vijana katika kaunti ya Kakamega imeshuhudiwa katika zoezi la usajili wa makurutu wa kikosi cha wanajeshi lililoanza siku ya Jumatano. Haya ni kwa mujibu wa Luteni Kanali Kinyanjui aliyekuwa amesimamia zoezi hilo katika maeneo bunge ya Mumias Mashariki.
Kinyanjui anasema kuwa jumla ya watu 50 pekee walijitokeza eneo bunge la Mumias Magharibi, huku 100 pekee wakijitokeza katika eneo bunge la Mumias Mashariki katika zoezi hilo lililofanyika katika shule ya msingi ya St. Luke's Bumini.
Aidha, amesema kuwa asilimia 20 waliojitokeza majina yao kwenye vyeti vya shule hayakuambatana na majina katika vitambulisho vyao, kwa asilimia 5 wakiwa na matatizo ya macho na hivyo basi kuachwa nje.
Leo tulikuwa na vijana wengi karibu 100. Hiyo ni zaidi ya wale tulipata jana. Jana tulikuwa na kama vijana 50 hivi, lakini leo ni kama wananchi wameweza kujua kwamba zoezi linaendelea na wamekuja kwa wingi. Shida mingi zile tunapata ni kwamba kuna wale wako na majina mbili kwa cheti chao cha shule, wakati kwa kitambulisho wako na majina tatu, na hiyo inakuwa haiko sawasawa, kwa sababu ni lazima majina yalingane pande zote mbili, kwenye cheti na kwenye kitambulisho.